Hospitali yetu kwa kushirikiana na Wizara ya Afya imeandaa shughuli mbalimbali ambazo lengo lake ni kutoa elimu na kuhamasisha watu kutunza macho, afya ya macho na uoni wawapo kazini. Kauli mbiu ya maadhimisho ya uoni duniani mwaka huu inasema penda macho yako uwapo kazini. Na hiyo ndo maana sisi tumeamua mwaka huu kufanya shughuli mbalimbali kwa ajili ya kuwagusa watu walio maofisini na kazini, maofisini na wanaofanya kazi sehemu mbalimbali. Moja ya maeneo ambayo tumeamua kuyafikia mwaka huu, najua maeneo ni mengi, hatuwezi kumaliza yote, lakini tumeamua kuchagua maeneo baadhi kama vipaumbele. Tutatoa na kuwafikia watu wanaofanya kazi migodini, tutawafikia wanafunzi na walimu mashuleni, tutawafikia watu wanaofanya kazi maofisini ikiwemo benki, TRA, lakini pia wanaofanya kazi katika huduma na wanatoa huduma za afya ambao pia na wenyewe lazima wajue afya yao ya macho. Mwaka huu tumeamua kufanya shughuli mbalimbali kuwafikia watu mbalimbali ambao wako katika maeneo ya kazi. Tutawafikia makundi ya watu wanaofanya kazi viwandani, na sababu ya kuchagua kulifikia kundi hili, mazingira ya viwanda yana uwezekano, wapo katika mazingira ya kupata ajali mbalimbali za macho. Wanaweza kupata mlipuko, hivyo wanaweza kupata shida yote ajali inayohusiana na macho. Kundi jingine la pili ambalo tutalifikia ni waendesha pikipiki wanaojulikana kama bodaboda. Kwanza, wengi wanaofanya kazi hii ni vijana, wanategemewa na jamii, lakini ndio kazi yao. Ili uweze kuendesha vizuri chombo chochote cha moto, lazima uoni wako uwe sahihi. Lakini pia kwa sababu ni chombo cha moto, wanaweza kupata ajali. Hivyo tunataka kuwapatia elimu nini wanaweza kufanya ili kukinga macho yao yasije kudhurika wawapo kazini. Kundi jingine ambao tutalifikia mwaka huu ni watu wanaofanya kazi maofisini ambao wanatumia muda mwingi wanafanya kazi na kompyuta. Kwa tutawafikia watu wa benki, tutawafikia watu wa TRA, lakini pia tutaenda ofisini, tutawafikia watu wa huduma za afya ambao muda mwingi wanatumia kompyuta. Hii ni kwa sababu ukitumia kompyuta kwa muda mwingi, uwezekano wa ule mwanga wa kompyuta kuathiri macho yako ni mkubwa. Hivyo tutawapatia elimu. Takwimu ambazo zimetolewa na Shirika la Afya Duniani mwaka huu zinagusa afya ya macho katika makundi mbalimbali. Moja, tukiongelea kwa mfano madhara ya macho kutokana na matumizi ya kompyuta kwa muda mrefu, tunasema kwamba kati ya asilimia 70 mpaka 80 ya watumiaji wa vifaa vinavyotumia kompyuta ikiwemo simu wanaathirika macho yao kwa kutumia vifaa hivi. Na afya ya macho ikiathirika hata kwa namna ndogo sana, inaathiri utendaji na uzalishaji tuwepo kazini, na hivyo inaweza kusababisha kuchelewa kwa maendeleo katika nchi yetu, lakini pia hata kipato cha mtu mmoja mmoja, ufanisi katika kazi yake unapungua. Mbili, watu wanaofanya kazi migodini, hatuna takwimu hasa ya moja kwa moja, lakini kwa uzoefu wetu hapa tunapokuwa tunafanya kazi katika kitengo chetu cha macho, walau kila mwezi tunapokea wagonjwa kuanzia watatu mpaka watano ambao wanakuwa wamepata madhara aidha ya kemikali au mlipuko, na wengi wakichelewa kufika macho yanakuwa yameathirika, kwamba uoni wao baada ya hapo unakuwa umeathirika sana. Ni kwamba aidha hamwezi kurudisha kabisa au uoni unakuwa umepungua, kwamba hawezi tena kufanya kazi ile ambayo alikuwa anaifanya mwanzo. Na bahati mbaya sana wengi wao ni vijana ambao wanakuwa, tunasema kijana akiathirika, hata taifa letu la kesho limeathirika, kwa sababu hawezi kufanya kazi tena.